Yes, bana, hali gani mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuja karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fani ambayo tunaidi kusogezea habari na matukio mbalimbali ambayo yana trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wale ambao watakaendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe. Kwa hiyo ili usipitwe na habari zetu, bonyeza neno hilo sasa ili kujiweka karibu nasi. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya siku ya jana kupokea ripoti na taarifa ya vifo vya wenzetu ambapo vimetokea huko mkoani Manyara katika wilaya ya Hanang, ambapo iliripotiwa na kuelezwa kwamba maporomoko ya mlima Hanang ambayo yalisababishwa na mafuriko yalipelekea kusababisha vifo vya ndugu zetu zaidi ya 63 siku ya jana, na majeruhi walikuwa zaidi ya 114 kwa siku ya jana, ripoti ilieleza hivyo. Lakini tumeona ya kwamba Rais Samia Suluhu Hassan alitoa agizo kwa waziri mkuu aliyekuwa nchini kwetu Tanzania Kassim Majaliwa kwenda kusimamia ziara hiyo mwanzo mpaka mwisho wa hilo tukio ili waweze kuipumzisha miili hiyo salama. Na zoezi siku ya jana tuliona kweli lilifanyika katika shule ambayo ipo huko Manyara, katika kata hiyo ya Hanang, ambapo miili hiyo iliagwa kiserikali na kukabidhiwa kwa ndugu wa wahanga wa hilo tukio. Na tumeona baadhi ya majeruhi ambao wamepatikana kwenye hilo tukio walikimbizwa mara moja katika hospitali ya rufaa ya huko mkoani Manyara katika wilaya hiyo ya Hanang na wameendelea kupata matibabu. Rais Samia Suluhu Hassan alimwagiza Waziri Kassim Majaliwa aweze kusimamia zoezi hilo, na tuliona ni kweli Mungu alisaidia, hilo zoezi lilisimamiwa kwa usalama zaidi na miili ilikabidhiwa kwa ndugu wa marehemu, na wale wahanga kama nilivyokuambia hapo wa tukio hilo tayari wameshakimbizwa hospitalini tokea jana na wanaendelea kupata matibabu. Leo hii asubuhi tumepokea ripoti ambazo zilikuwa zinaeleza kwamba majeruhi wanaendelea vizuri, lakini uokoaji bado unaendelea tokea asubuhi mpaka muda huu, na tulipotiwa taarifa ya kwamba miili miwili tayari imeshapatikana tena na majeruhi wameongezeka idadi kufika 116. Siku ya jana kulikuwa na majeruhi 114, na leo hii wameongezeka majeruhi tena wawili na waliokufa wawili, idadi kutimia watu wanne. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hiyo ndio ripoti ambayo imetufikia hapa kwa wenzetu huko Manyara mkoa katika kata ya Hanang ambayo ilikumbwa na tatizo hilo siku ya jana baada ya maporomoko ya mlima Hanang kuzolewa na matope kuingia kwenye kata hizo zaidi ya 4 na watu wengi kukosa maeneo ya kuishi. Tuliona ripoti ambayo nilikuwa nimeripoti jana, watu wakiwa wanalalamika kuzungumza ya kwamba tangia tukio hilo limetokea wamekuwa ni watu wa kulia tu kila wakati. Ni tukio ambalo for sure limezua gumzo kubwa sana na simanzi nchini kwetu Tanzania kuelekea mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ni tukio ambalo kiukweli limekuwa ni tukio la kitaifa, na mpaka siku ya jana tuliona rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tunafahamu ya kwamba yupo nchini Tanzania, yupo Dubai, alituma salamu za pole na kama nilivyokuambia hapo alimwagiza waziri mkuu kwenda kusimamia zoezi hilo mpaka hapo ambapo limefikia. Lakini vile vile tuliona mkuu wa majeshi wa huko Manyara pia naye alisimamia zoezi hilo kikamilifu mpaka muda huu. Tumeona vitengo mbalimbali vya serikali vimekuwa vikisapoti kwa namna moja au nyingine juu ya tukio hili ili wale wahanga wajisikie at least kwamba hawajaachwa, hawajatengwa na serikali yao pendwa, serikali tukufu ambayo inasimamiwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kiachana hilo, tunaona kwamba Mama Samia Suluhu Hassan pia amesitisha ziara yake huko Dubai ambapo kulikuwa kuna mkutano wa COP 28 ambao Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa kama mmoja wa watu ambao walialikwa huko Dubai. Tumeona siku ya jana amesitisha hilo zoezi la kuendelea na hiyo ziara. Tumeripotiwa kwamba hivi karibuni atakuja Tanzania kushughulikia zoezi hili pamoja na watu wake wa karibu ikiwemo waziri na watu wengine wengine pamoja na wahanga wa tukio hilo. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutengeneza faraja kwa wale ambao wamekumbwa na tatizo hili ambalo linawatesa sana wenzetu huko Manyara. Ukiachana na hilo, tunaona kwamba kitu kingine ambacho kinaendelea hivi sasa ni kwamba makampuni mbalimbali ya simu yamechangia zaidi ya shilingi milioni 240, lengo na nia kuweza kusapoti Swala hili. Tumeona siku ya jana Mama Samia Suluhu Hassan alitoa kauli kusema ya kwamba yeyote yule ambaye atakayeguswa juu ya tukio hili basi anaweza akawasilisha mchango wake, na tumeona siku ya leo Bwana Nape Nnauye, waziri wa mawasiliano, ndio mtu ambaye ameweza kuiwakilisha michango hiyo sehemu salama huko Manyara. Ni tukio ambalo for sure linaendelea kutengeneza simanzi sana kwa baadhi ya watu ambao wamefariki, lakini wengine wakiwa majeruhi. Kwa hiyo kama nilivyoripoti hapo ni kwamba majeruhi mpaka muda huu wamefika 116 pamoja na vifo mpaka sasa hivi vimefika 65, kwamba jana ilikuwa ni 63 na miili tayari imeshaagwa kukabidhiwa kwa ndugu, lakini leo hii tunaona kwamba imeongezeka tena miili miwili na bado wanaendelea na zoezi la kuokoa wale ambao wamepata tatizo hilo. Kwa hiyo kiukweli imekuwa simanzi Tanzania, imekuwa huzuni kuelekea mwisho wa mwaka. Ndugu zetu wale ambao wamefariki kiukweli wanashindwa kuamini, wameshindwa kufikia mwaka 2024, ni huzuni sana. Lakini hao wenzetu sasa hivi wako mahospitalini huku wakiwa wamepoteza ndugu zao na mali zao kwa ujumla. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure linaendelea kutengeneza simanzi sana nchini kwetu Tanzania. Mimi na wewe tuungane kwa lengo la kuweza kuwaombea ndugu zetu wale ambao wamepata majeraha na wale ambao familia ile zingine ambazo zina ndugu ambao wamekumbwa na kadhia hiyo, ili waweze kuwa katika hali ambayo kama mwanzo. Kiukweli ni tukio ambalo for sure linaendelea kusikitisha sana nchini kwetu Tanzania. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, nadhani update hii ambayo nimekusogezea hapa itakuwa kidogo umeelewa nini ambacho kinaendelea, lakini tunazidi kukusogezea habari kadri zitakapokuwa zinazidi kutufikia hapa mezani kwetu. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe ili kuja karibu au kuwa mwanachama wetu, maana kila ripoti na matukio mbalimbali hapa ambapo atakapokuwa ametufikia hapa mezani kwetu tutakuwa tunakusogezea wewe mpenzi mfuatiliaji wetu. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more.